Niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Utaniwia radhi mtazamaji wangu kwa sababu nina homa hapa, nina mafua na ndio maana kuna mabadiliko kwa sauti yangu. Lakini kawaida yangu mimi nikiwa na homa waga naishughulikia kinyumbani nyumbani, majinja zile, ndimu, so na hii nataka nipime kama siku mbili tatu hivi, najua itakuwa imerudi vizuri sauti yangu, but anyway haizuii Double Updates kukuletea taarifa. Sasa baada ya uchaguzi Olkalou, William Samoei Ruto amezungumza na nimeshangaa sana. Unajua Ruto ni mtu ambaye amekaa kwa siasa muda mrefu sana, na kuna vitu vingine kama akizungumza namuona mtu ambaye amepotea njia kidogo, kwa sababu nimemsikiliza na alichokisema ni kwamba yeye ni expert, watu watulie. Unajua sasa hivi mambo ni mengi, anapelekewa mashambulizi kweli kweli, umelose, umepoteza baada ya kuinvest, baada ya kufanya nini. Yeye mwenyewe amesema tulieni, mimi ndo fundi, mimi ndo expert wa haya mambo. Lakini pia sometimes kukaa kwa siasa kwa muda mrefu doesn't mean that unajua vitu. Kwa sababu kuna formula ambayo Ruto hapa amejaribu kutumia ilifanya kazi 2022, lakini this time round inakuwa ni vigumu sana. Sikiliza hapa alichokizungumza ndo tuendelee.
Viongozi wote, hata yule mbunge amechaguliwa jana kule Olkalou. Sasa tumechaguliwa, sasa twende kazi. Kila kiongozi atahesabiwa kazi yake wakati ukifika, si ndio? Kila kiongozi atahesabiwa kazi yake. Wananchi wako na akili, wanajua kila kiongozi lazima ukuwe na track record, lazima ukuwe na maono, lazima ukuwe na mpango, ndio tushirikiane sisi wote tuhakikisha kwamba tunabadilisha taifa letu la Kenya. Ya muhimu ni kuhakikisha kwamba wale wametuchagua maisha yao inabadilika. Tusiweke siasa, vitina, sarakasi, ukabila, chuki. Wananchi wakishaamua, sisi wote tunatembea pamoja, kwa sababu tunataka, lengo letu kama viongozi ni kuhakikisha ya kwamba maendeleo inapatikana, Kenya inabadilika, maisha ya wananchi inabadilika na taifa letu linasonga mbele. That is our commitment as leaders. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Nyinyi mko tayari? Na msikuwe na wasiwasi. Relax. Hii siasa sisi ndio mafundi wa hii kitu. Hii siasa tunajua kuitengeneza siasa vizuri. Hapa mbele si sasa kiwanja itakuwa wazi. Tutakutana kwa kiwanja. Yes. Ama namna gani? Yes, tutakutana kwa kiwanja hapa. Ndio tukubaliane nani ako na sera, nani ako na track record, nani ako na mpango. Wananchi wataamua. Si namna hiyo? Ile kitu mimi nauliza wananchi wote wa taifa letu la Kenya, tudumishe umoja. Kwa sababu baada ya uchaguzi Kenya ni yetu sisi zote. Hatutaki maneno ati mpaka tunaamini ya kwamba uchaguzi inakuwa life and death ama inakuwa yani kufa kupona. Hapana. Kutakuwa na Kenya baada ya uchaguzi. Na lazima tuishi kama ndugu moja, watu wa taifa moja. So we must do that together.
Okay, nataka tu focus hapo kwa mimi ni expert, mimi ni fundi. Sasa tulieni, mambo bado. Huyo ni William Samoei Ruto anaongea. Sasa Mr. President, sidhani kama kuna fundi kwa siasa. Ni vitu ambavyo watu wamejiwekelea tu. Yani mimi sasa mimi ndo fundi. Sasa wewe ufundi wako ni okay, kama wewe kweli fundi. Okay, what happened pale Olkalou? Then inamaanisha ufundi wako ulikufeli. The only ufundi ambao mimi najua kwa siasa, and I'll be honest with you guys, ni kama watu wanakuamini. That's it. Ndo ufundi ambao upo. Yaani watu wakikuamini wamekuamini, hata mtu akitoka sehemu gani na nini, watu wakikuamini wamekuamini. Na ndo ufundi ambao Rigathi Gachagua ametumia. Hakuna kitu kingine. Yaani hakuna Mungu wa siasa hapa.
Hakuna Mungu wa siasa eti sasa wewe unaweza ukafanya tu chochote wewe unataka, wewe unakuwaga fundi utafaulu. There is nothing like wewe ni fundi utafaulu. Watu kama hawakuamini, that's it. Ufundi wako unaishia hapo. Watu wakikuamini, huo ndo ufundi best. But sasa kwa William Samoei Ruto, yeye kitu ambacho kimemsaidia, okay, kuna kipindi amekuwa ODM na ODM ilikuwa inapendwa na pole pole tu akainuka akawa yuko vizuri. 2022 William, promises zako zilikuwa nzuri sana, nzuri sana, watu walizipenda kweli kweli. Mtu anakaa chini anamsikiza, bana, utakuwa unapiga simu haikatiki. Wow, nani hataki kupiga simu haikatiki bana? Eh? Simu za nyumbani mara nyingi zinapoingia lazima udial 1 kwa sababu inakujaga reverse. Mtu kama huyo akisikia atakuwa anapiga simu bure, ndugu yangu, anakosa kuamini, ataamini, atafurahia sana, atatamani huyo mtu aingie na yeye awe anapiga simu haikatiki. Tumeelewana? Alikuwa na promises zingine nzuri sana. Alafu sasa watu waliamini kwamba mbona kama ametuletea vibe ya maskini, vibe ya watu wa chini, vibe ya watu wa kawaida sana. Yaani sisi tutakuwa tunaangaliwa sana, yani sisi watu wa chini kwenye serikali hii ambayo tutatengeneza, au sio? Na watu wakapenda. Watu wakasema, bwana poa, acha tumpigie kura. But akaendelea na hivyo, hizi promises zake hazitimizwi, yani vitu vikawa viko hivi hivi tu. Watu ndo wao sasa wakawa wanapoteza tena interest kwa huyu mtu. Watu wakakosa kumwamini. And sasa hivi tunavyozungumza watu hawamwamini, and that's the reason why kupata kura itakuwa ni mtihani. Umenielewa? Bora tu anaweza akapatikana mtu ambaye anaweza akaelezea mwananchi kwamba huyu alisema hivi hajafanya, huyu ilikuwa hivi hajafanya. That's enough. Na ndio maana kina watu kama Sifuna wanapendwa kwa sababu wanazungumza vile vitu ambavyo mtu wa kawaida akisikiliza wao anaona kabisa ana make sense. Ruto hivi na hivi ametuua kweli huyu? Ndio sisi watu wa chini ametuua. Mbona tumpe sasa kura? Unaona vitu kama hivyo. Same Rigathi Gachagua lugha moja, kwani kuna ubingwa? Okay, mwangalie Rigathi, mwangalie Sifuna. Majina ndo tofauti, lakini vitu ambavyo wanazungumza ni vitu vile vile tu, hakuna utofauti. So ufundi wa siasa ni watu kukuamini. Sifuna watu wanamwamini kwa sababu kasimama na ukweli. Mzee Raila ni legend. Yule ni mtu ambaye watu walimwamini. Kuna kipindi watu walikuwa wanasubiri mzee amesema nini kuhusu kilichotokea. Before mzee aongee, then wacha tuichukulie kawaida kawaida. Na ndio kitu ambacho kilifanyika. So wewe watu hawakuamini, watu hawakutambui, then unajiita fundi wa siasa? Uongo kabisa. Before niendelee, niwakumbushe tu kwamba tulimpoteza mama yetu wiki mbili zilizopita, Mama Emma, na nataka nichukue fursa hii hapa kuwashukuru sana Team Double Updates na watu wote ambao wamesimama na sisi kwenye safari hii hapa ya mwisho. So mama tulimpeleka pale Chiromo mortuary. Atakuwa anapumzishwa, atakuwa anazikwa tarehe 21 nyumbani huko Siaya, na nawashukuru kwa mara nyingine tena kwa kusimama naye wakati wa shida. Ni toka 2023 mpaka 2026 mmekuwa part kubwa sana au mmeplay role kubwa sana kwenye safari yake Mama Emma wakati alikuwa mgonjwa. And nakumbuka hata dialysis watu hapa walikuwa wanasimamia Team Double Updates. Kuna wengine walisimamia madawa, kuna watu walisimamia hospitali, vitu vingi tu bwana. Mimi nashukuru sana, na hata dakika za mwisho hizi oxygen ilifika point kidneys zote zake mbili hazikuwa zinafanya kazi, ikawa inamletea shida kwenye roho, kwenye heart, kupumua ikawa vigumu, so tukawa tunahitaji oxygen sana. And sasa kumlaza hospitali pia ilikuwa very expensive sababu lazima ulipie kitanda, so tukachagua kumpeleka nyumbani. Tukaamua bwana, oxygen sisi wenyewe tujinunulie, awe tunamwekea wakati anahitaji, kwa sababu ilifika point inakuwa ni vigumu sana kupumua muda mwingine. So nawashukuru sana kwa muda huu hapa. Support ambayo tunahitaji ni support ya transport kutoa hapa mwili mpaka Nairobi, I mean, kutoa hapa Nairobi mpaka Siaya nyumbani, kilomita kama 400 na kitu, 15 hapo. So it's a bit expensive. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye anaweza akasaidia kwa sehemu yoyote ile ambayo anahisi ni sawa, details ndio hizi hapa kwenye screen na tutashukuru sana. Mengine familia inashughulikia, and nawashukuru sana Team Double Updates na wote tu ambao wamesimama na sisi kwa kipindi hiki kigumu.
And naamini pia kila kitu kitakaa vizuri and detail yoyote ambayo maybe watu wanaweza kuwa wanataka ikitokea, nitakuwa hapa kwa ajili ya kuwafahamisha, sio? So tuendelee na mada yetu. William yeye alikuwa na chance nzuri sana, alikuwa na chance nzuri sana and pale ilikuwa ni rahisi, ingia, timiza ahadi zako, unaona eh? Timiza ahadi zako. Watu tayari walikuwa washakuamini. So the most important thing, ingia, timiza ahadi zako. Ukimaliza kutimiza ahadi zako inakuwa rahisi sana kuja na projects ambazo unaona kabisa hizi nikifanya zinaweza zikaa kweli watu wanakubali, then before hata ufanye, sikiliza watu wanasemaje. Lakini watu walikuja na deals nyingi sana za kutengeneza pesa na wananchi wakagundua kwamba hizi housing hata tukiziangalia vizuri, wanasema ni watu wa kawaida ndio wanapata pesa. Watu wa kawaida ndio wanapata sijui kazi pale, lakini vipi? Mbona kama simiti zinatoka Mombasa wakati tuna hardwares nyingi sana mtaani, mbona msiwa promote wale ambao wana hardwares mtaani? Unaona eh? Ni maswali mengi tu ambayo yalikuwepo. So kwa Mr. President mwenyewe tu alijiangusha. I can comfortably say that. Mwenyewe tu ndo alijiangusha. So ufundi wake mimi sijauona sehemu yoyote. Twende kwa Rigathi Gachagua. Rigathi ana recap ya Ol Kalou. Nisiongee mengi, msikilize hapa ndo tuendelee.
William Ruto brought violence and intimidation to Ol Kalou. He flooded one constituency with 2,000 police officers. He brought the infamous Sierra Squad to Ol Kalou, the one of the Witima ACK church attack. In full view of the country, William Ruto had dating voters and trying to seize polling stations in attempt waged war on his own citizens, attacking innocent young people, queuing peacefully democratic right, and they were attacked by police thugs in hoods. I want to confirm to the people of Kenya that violence and intimidation cannot alter the fate of William Ruto in 2027. To the people who fear William Ruto's ruthless nature and what he is capable of, I ask them to be at ease. The great people of Ol Kalou have taken the frustrations of millions of Kenyans and given them a voice. As we stand here, the general election, it is now clear beyond reasonable doubt that none of Ruto's dirty money, none of his capacity for violence can stand the test of a determined electorate. All power belongs to the people of Kenya, and their will reigns supreme. William Ruto, you have turned Kenya into heaven for wanton theft to raise funds to buy your re-election. You have turned our country into a playground for goons and death squads to intimidate Kenyans into compliance for your election. Through Ol Kalou, the people of Kenya have given you their reply. Here, but no further. William Ruto, today marks the beginning of your retreat, and it is a journey with only one destination, one term. Yesterday was a tipping point for this country. The residents of Ol Kalou came out in overwhelming numbers to make their voice heard. We owe them our deepest gratitude for their dedication, their commitment, and above all, their resilience. However, we cannot celebrate this outcome without fully addressing the circumstances under which the election took place. The impunity of the government must be named and it must be condemned. Violence was the order of the day. For avoidance of doubt, the violence was perpetrated entirely by the state. Photos and videos of masked armed men terrorizing voters are now in public record. This was Nairobi Sierra, the very death squad responsible for abductions of Gen Zs. The same squad that has been attacking churches across the country. Yesterday, this squad, together with goons and plainclothes police officers, stormed polling stations in a coordinated attempt to disrupt the counting. Amid the chaos of tear gas and gunfire, they intended to overturn the will of the people. The 2,000 police officers deployed under the pretense of keeping order and preventing violence stood idly by and did nothing to intervene. It was the ordinary people who stood strong. Unarmed and unprotected, they held the line against men with guns and defended their polling stations. We must commend the people of Ol Kalou. They refused to back down in the face of terrible and extreme violence. History will remember their courage. However, this courage came at a devastating cost. It is with profound sorrow that I must inform the people of Kenya that this violence claimed a life. James Muigai of Vihote Village, Kiabaga Ward, was shot and killed by the policemen sent by William Ruto. William Ruto managed to kill one. 20 people are in hospital with gunshot wounds and head injuries after being attacked with truncheons by the killer police squad sent by William Ruto. I must say that we are shocked that William Ruto sent policemen to kill people, to maim them, be forgiven by our people. These rogue policemen raped our women, elderly women, middle-aged women, and young girls. So far, 68 women have reported to us that they were raped by the hooded thugs sent by William Ruto. Yet they cannot report the attacks to the police because they were raped by the policemen. I want to say, William Ruto, you have crossed the red line. Raping our women is unforgivable, and you shall pay for it.
Yes.
You shall pay for it.
Yes.
And as they raped the women, they maimed them, telling them that they must know that William Ruto is the president of Kenya, and they can do whatever they want and nobody will take them anywhere. Given this tragedy, there must be accountability. It would be inexcusable not to call out the people responsible for this. It is important for the people of Kenya to know exactly who the architects of this bloodshed be allowed to continue to hide in the shadows. The killer gangs were authorized the Minister for Goonism and extrajudicial killing in Kenya. These police units operated in Ol Kalou yesterday. There were three groups. One was commanded by Mathira Member of Parliament Eric Wamumbi and his wife Betty Maina, the women rep for Murang'a. The second squad was commanded and taking orders from one Dennis Itumbi. The third group was taking orders from Charles Karondu, the board chairman of the Communications Authority. The goons terrorizing the constituencies were coordinated by Nakuru Town East Member of Parliament David Gikaria, Kiambu County Women's Representative Anne Wamuratha, the Nyandarua County Women Representative Faith Gitau, Kiambaa Member of Parliament John Kawanjiku, nominated MP Sabina Chege, Bahati Member of Parliament Irene Njoki, and Mbeere North MP Mr. Wamuthende. The financing of all the violence that took place in Ol Kalou was coordinated by Kimani Ichung'wah, who was collecting money from William Ruto and giving the money to the teams on the ground. All of it was done under the express authority of William Ruto, who was giving the money and who okayed the attacks on the population and the raping of women, and with the operational support of Kipchumba Murkomen. So when Murkomen promises an investigation into men wielding weapons that only the police has access to, you ask yourself, how stupid does he think Kenyans are? He wants us to believe automatic rifles paraded openly in a constituency packed with 2,000 police officers went unnoticed by security agencies for over 12 hours. It is insulting that he thinks anyone can believe that. If Murkomen has called for an investigation, he must call for an investigation into his own person because he is the one who authorized these attacks in Ol Kalou. As we speak, the DCI Ol Kalou arrested our young people, the Gen Zs, on trumped up charges. Some have been taken to court and others are reported missing.
We'll go on to state throughout the electoral period. They have said nothing. The returning officers, the presiding officers, and the clerks did a commendable professional job. The commissioners have proven they cannot be trusted. These things were plain for all to see, even as the In light of the open brutality witnessed yesterday and the complicity of IEBC commissioners, we must confront be a violent election and could give room to anarchy and civil unrest. Thankfully, the people of Ol Kalou have given the template for what must be done. When the people stand resolute, the state cannot change the result. Violence from police and goons cannot change the result. A compromised IEBC cannot change the result. However far this administration is willing to go, however dark its schemes, Ol Kalou has proven one thing beyond doubt. They cannot overpower all of us, and they cannot overturn the will of the people. Now, we must now chart the way forward to the next election. I want to admit and acknowledge that I, Rigathi Gachagua, and the people of Mount Kenya are to a huge extent responsible for the mess we are in as a country. We handed this administration nearly half the votes that brought it into power. Our fellow Kenyans, we are sorry. We are keenly aware that we made a fatal mistake and we are all living with its consequences. That being said, we are committed and working hard to correct that situation. William Ruto came to power with 7.1 million votes across the country. Mount Kenya is working hard to mobilize and deliver at least 7.1 million votes in 2027 on our own, so that we can wash away the sin we imposed on the Republic in its entirety. We are calling to the rest of the country to join us and add to that number to ensure a victory so overwhelming and definitive that it will serve as a message to every future administration. A reminder that ultimately leaders serve at the will of the people of Kenya. As a party, DCP is gearing up for the days to come. History has shown us that Mount Kenya's political direction is determined in a by-election preceding the general election. TNA came into power in 2012 in the Kangema by-election. UDA became the party of choice in 2021 after by-elections in Rurii and Kiambaa by-election. DCP has now delivered its first-born member of parliament in Ol Kalou, and DCP today is a party of choice in the mountain. DCP is 1 year old with one member of parliament of Ol Kalou, one MCA in Narok Town Ward, Narok County, one MCA in Kisa East, Kakamega County, and Kariobangi Ward in Nairobi County. We are a national party and it is our intention to field candidates in all 47 counties for gubernatorial, senatorial, National Assembly and County Assembly seats. In accordance with our strategic plan, we have set up a necessary machinery and blueprints to secure a minimum of 20 governors, a minimum of 20 senators, a minimum of 145 members of the National Assembly, and a minimum of 720 members of the County Assembly across the country. To any aspirant considering DCP, come forward today. We give you our word that our nominations will be free, fair, and credible. Part of the popularity of Sammy Douglas Waweru Kamau as the DCP candidate was the credibility of the nominations DCP ran for the Ol Kalou by-election. That standard is not a one-time event. It is our foundation and we will not lower it. For the avoidance of doubt, this by-election marks the death of UDA in this region. William Ruto knows it, and we are aware he is already scheming. He intends to introduce different colored wheelbarrows to accommodate his allies, who now know they cannot survive with the UDA in the upcoming by-election. But we are watching him. We are aware of a small wheelbarrow coming up in Murang'a. We'll announce it and shout about it when it is done. We also know That he intends to introduce small presidential candidates in the mountain to divide the mountain vote. We shall call them out when he unleashes them. These are people who work with him at night and pretend to be against him during the day. As you have seen in Ol Kalou, the people are nobody's fool.
Nadhani kuna part hapo amezungumzia Ndindi Nyoro indirectly. Huyu Ndindi Nyoro anaweza akawa anataka kuwa president kweli? Lakini sasa Ndindi Nyoro kama inaweza ikatokea anataka kuwa president, then inaweza ikawa ni disappointment kubwa sana yani. Huyo ni mtu ambaye sisi tulikuwa tushamwamini. Ikitokea anaweza kawa anataka, hapo kidogo atakuwa amejikoroga mwenyewe kabisa kabisa mwenyewe hapo, Ndindi Nyoro. But dawa ni ile ile tu. Wewe fanya watu wa kuamini. Fanya watu wa kuamini. Ya, upande wa kina William wamepambana sana kuprove point fulani kwamba tunataka two term, hakuna mtu hajai kwenda sijui two term, yani kila mtu anaendaga two term, but again that's not the issue. People like Oscar Sudi, I do listen to them sometimes, but again the truth is when you talk about another term, kitu ambacho ulifanya ndo kinatakiwa kukupea term ya pili. Unaweza ukaomba term ya kwanza, poa kabisa, vizuri kabisa, lakini sasa term ya pili, hey, term ya pili wewe fanya kazi. Ehe, kushafanya kazi watu watakuamini. Yaani wewe unaaminiwa na wewe unachokifanya, that's it. It's simple like that. Lakini sasa wewe kama unataka kuleta ujuaji ujuaji, eti sasa unataka hiyo haitawezekana yani. Kuna vitu vingine haviwezi vikafanya kazi. So Riggy G alishajua kwamba hawa nikiwapeleka direction hiyo watakubali. Yaani hivyo. Sasa tafadhalini United Opposition, yani mimi nawaomba opposition, unganeni, tafuteni watu wawili na wengine ambao wataachwa nyuma, doesn't mean that nyinyi hamwezi bado. Mweni hapo nyuma na tufanyeni kitu ambacho kitakuja kushangaza dunia. Si wanasema mtu hajawahi kwenda term mbili, hajawahi kwenda term moja peke yake, anaendaga term mbili. Basi wacha historia sasa ibadilishwe. Wacha vitu vipenduliwe sasa, tuongee tu ukweli wa namna vitu vilivyo. Yeah, so mimi sina mambo mengi sana ya kuzungumza. I think Ol Kalou wana tushaweka kila kitu vizuri. Rigathi ashakupa recap namna ambavyo walikuwa wanapanga, watu walikuwa wanahusika, fedha ambazo zilikuwa zinatumika, but unaona kabisa zimekataa. Oh, tutanunua kura. Hizo ni njama za kununua kura, lakini hazikufaulu. Wanajua vizuri ni sehemu gani walitakiwa kupigia kura au kupiga kura. So hizi stories nyingi tu sijui nini, sijui mtu hajawahi kwenda term ngapi, watu watakuja kushtuka hapa, na wakijaribu kuleta upuzi wowote watakuja kuiharibu nchi yetu nzuri ambayo sisi bwana hatuwezi tukatamani kuona inaharibika. So watu tuendelee kupambana, watu tuendelee kabisa kutofautisha viongozi waongo na viongozi wa ukweli, na tujue namna ambavyo nchi hii hapa itasonga mbele. Nchi hii kusonga mbele, maybe viongozi wazuri. That's all I can say right now. Nipe maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments. Niambie kwa upande wako Ruto anatakiwa kulaumu nani? Kwanza huyo mtu ambaye alimwambia tu invest, unajua kitu kama haiwezekani, mtu anasemaga hiyo acha tuipige kikawaida tu. Tuipige tu kikawaida kwa sababu inakuwa ngumu. But I don't know nani alidanganya Ruto sasa tu tufanye hivi, tufanye hivi, tupeleke hivi, they used a lot of money. Hiyo ni serikali ilitumia pesa nyingi sana. So you guys mnaweza mkaona kwamba jamani walipambana lakini no ikawa inakataa. So I don't know ni akina Kimani ICHUNGWAH, kwa sababu niliona Kimani ICHUNGWAH huko anafanya kampeni. Nilimuona Oscar Sudi huko akifanya kampeni. Walikuwa wanaamini wakijituma, walivyojituma na kununulia watu vitu, viatu, walifanya vitu vingi sana. So kwa upande wao they knew kwamba tukifanya hivi hiyo Ol Kalou tunapiga Rigathi Gachagua. But hey, Mount Kenya wameonyesha watu kwamba kununua kura sio rahisi. Hata mtu ambaye watu sasa hivi wanakuwa makini. Mimi nakwambia ukweli. Sasa hivi mtu akiona hapa siwezi, unaachana nayo tu mapema. Usije ukaingia kwenye kitu ambacho utashindwa. Au sio? Usije ukainvest kwa kitu ambacho kitakupeleka hasara. Unaweza ukawa unapeleka vitu eti kwa sababu ndio hiyo uchaguzi umefika, unaanza kupeleka peleka vitu.
Unapeleka vitu, inafika point watu sasa hata hawataki kukusikia na vitu hivyo vyote ambavyo umevipeleka. Watu hawataki, hawana time na wewe kabisa. Yeah, so the only way hapa ufundi wenyewe ambao unatakana kwa siasa ni watu wajitume. Wanasiasa mjitume, fanyeni kazi, fanyeni watu kazi, watu waamini. Mtu akikuamini ni hivyo. You don't need to struggle. Si mmeona mtu anaweza kafaulu bila pesa? Si mmeona? Yeah. So Ruto aite hawa kina Kimani ICHUNGWAH wapigie kelele sana huko. Hao viongozi wa huko waitwe wapigiwe. Najua sasa hivi najua Ruto alikasirika though. Bilioni 1 hiyo angetumia sehemu zingine. Ruto amekasirika sana yani. But najua hana shida na IEBC. Hakuna shida na hao wengine kwa sababu IEBC nayo sehemu ile gap ni kubwa. Hata IEBC sasa hata kuanza unafanyaje? Agents wenyewe wako hapo wanaangalia kila kitu. Afadhali hata gap ya 3000 hapo kidogo tunaweza tukacheza kinani. Wale wazungu wanaitwa nani? Wale wanaitwa nani? Wale wazungu wetu wale ambao walituibiaga wanaitwa nani? Wale waliingia kwa sava. Kina Camargo. Hapo sasa kina Camargo wanaweza wakacheza. But gap ya 30,000 nayo unataka kujaza, unatoa wapi vitu vya kujaza? 30,000. Ni noma. Hata kwa hiyo 5,000 najua walijaribu kujaza lakini bado maisha magumu. Bado maisha nini? Bado maisha magumu sana. Anyway, sina mambo mengi ya kuzungumza bwana, tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.